Hakuna haja ya kutukanana na hakuna haja ya kuita watu wengine takataka. Sasa wewe uko na watu yako, mumepanga na wao, mumepanga na wale viongozi wa makabila kubwa kubwa, mumepanga na wale viongozi wa mavyama ya kabila kubwa kubwa, na hiyo ni sawa. Na sisi pia tumepanga na hawa mama mboga na hawa wa mkokoteni. Sasa vile tunaheshimu alliance yenu ya makabila na vyama ya makabila kubwa kubwa, hata na nyinyi muheshimu hii alliance yetu na mama mboga na mtu ya mkokoteni na hawa wengine wadogo, kwa sababu alliance ni alliance. Mumepanga yenu ya wadosi, tumepanga yetu na hawa wa chini. TUHESHIMIANE, wachana na matusi. Sisi hatujaita wenu takataka. Sasa mbona mnaita alliance wetu members takataka? Why? Eh? Yeah, TUHESHIMIANE bwana. Ama ni aje? Mwambie Bwana Tinga TUHESHIMIANE please. You have your own alliance with tribal leaders. We have chosen to have an alliance with ordinary people, Mama Mboga and others. Don't insult them. They are members of our alliance, the way those other ones are members of your alliance. Endelea na alliance yako, wacha sisi tuendelee na alliance yetu, tukutane kwa debe. Ama ni aje? Yeah, it is a fair game. Yeah, it is just as simple as that. And that is why I want to repeat, for the avoidance of doubt, I want to tell my friends that we understand fully well that you are in strange territory. You are not used to discussing about ordinary people. You are used to discussing with leaders of tribal parties about positions and about power. We are telling you this time round, we are going to have a different conversation. It is about ordinary people, the mama mbogas, the people who are jobless. That will be the center of our conversation. And it is only through an economic revolution that thinks about the people at the bottom, the bottom-up revolution, economic revolution, that we are going to lift this country up, and we are going to get everybody on a journey where nobody is left behind. So let us respect one another. Tumekubaliana? Tuko pamoja? So that is what I want. And I want to dare ask them. Sasa nyinyi, kama mnaita mtu mwenye biashara ndogo, mama mboga na huyo wa kusukuma wheelbarrow na mkokoteni, mnaita hawa ni takataka. Na yule ambaye hana kazi kabisa, hata wheelbarrow hana, mtamuita nini? Na ni wengi, ni karibu watu milioni 4. What will you call them? Na ndio failure ya siasa yetu ya Kenya. And the more I listen to our competitors, the more I listen to what they are saying, and the more they demean 15 million Kenyans who are jobless and who are doing small business, the more I am persuaded that the bottom-up economic revolution is the answer to our politics. This is the only revolution that will stop the discussion about leaders, about positions, and about power. And we begin to have a discussion about the empowerment of the ordinary people, creating jobs for those who don't have jobs, and empowering farmers so that we can improve our productivity, eliminate poverty, and have a nation where nobody is left behind.